Uongee nami, zungumza nami Bwana, moyo wangu uko tayari. Natamani kutembea na wewe Bwana, natamani leo unikemee ili niweze kunyenyekea zaidi. Natamani leo Baba usungumuze nami Bwana kwa kiwango ya juu. Niko tayari kukusikiza Baba. Asante wewe Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba tuseme amen kwa sauti. So yale yote umeona ikifanyika ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mimi siko pale, na singependa kuwa pale, kwa sababu nikitaka kuwa pale nitachukua utukufu, na sitaki kuchukua utukufu wa Mungu. Utukufu ni yake, hata iwe ni kidogo, ni yake, yeye ndo amefanya. Tupigie Yesu makofi. So leo nataka kuongelea kuhusu urejesho wa baraka ya Mungu, urejesho wa baraka ya Mungu. So restoration of God blessings. So kuna vitu nataka tuangalie kwa hiyo ujumbe, na ni kitu ambayo imechanganya waamini wengi, lakini naomba leo unipatie masikio yako ya kiroho uweze kunisikiza, uweze kunisikiza. Urejesho wa baraka ya Mungu. Najaribu kurudia rudia ndio usiseme pastor hajaniambia. Maana hapa kwa mafundisho ndio kila kitu. Maana hii mafundisho ndio inatuwekea msingi, ndio msingi yetu, ndio itaweza kutubeba. Na msingi ikiwa imara, nawe utakuwa imara. Hallelujah. Restoration of God blessings. Wakati mwanadamu alikuwa kwenye shamba la Edeni, kuna baraka tayari Mungu alikuwa amempatia, lakini kwa sababu ya yale ambaye ilifanyika pale kwenye shamba la Edeni, hizo baraka zilipotea. Hizo baraka zilipotea. So Mungu aliachilia baraka katika maisha ya wanadamu. Hebu leta huyo, sababu atakusumbua, huwezi kusikia mafundisho. Leta hapa. Leta, leta, leta hapa. Bebe, bebe, leta hapa. Siwezi fika huko, leta hapa. Nimwekelee tu just a touch, atatoka kwa hiyo anga. Hiyo ni anga.
Mwacha Mungu, mwacha ng'ang'ane. Aling'olewa meno, atang'olewa tena, matawa mko, atang'olewa, anang'olewa.
So Baba, asante. Kila kitu iko na wakati wake. Mama, kila kitu iko na wakati wake. Toka kwa hiyo anga na kila kitu yako imerudi. Kila kitu, hata ile yenye hujataja imerudi. Kila kitu mama imerudi. Nimekusaidia kupitia neema ambayo niko nayo, nimekusaidia. Asante. Imerudi. Usiseme atarudisha. Imerudi tayari. Imerudi kupitia mamlaka ya apostolic. Mfungue aende asikize mafundisho. Aende kwanza tuotoe hii inaitwa HAP. Kwa lugha ya Mama amuka.
Tosha. Amen. Baba, asante na mtoa kwenye anga, acha rudi kwa mafundisho. Baadaye pia utaendelea kumtumia, maana yeye ni chombo kwa familia, chombo kwa kanisa. Asante. You are free. Asante. So katika shamba la Edeni, Baba alikuwa ameachilia baraka katika maisha ya mwanadamu. Alikuwa ameachilia baraka ambayo nataka tuangalie. Lakini wakati mwanadamu alikosana na Mungu, hizo baraka zikapotea. Zikapotea. Kwa nini Mungu amenipatia ujumbe? Ni kwa sababu ile baraka ambayo ilipotea iliweza kurudi. Nataka tuangalie hii baraka ilirudi aje. Kile tulipoteza pale katika shamba la Edeni, nataka tuangalie vile ilirudi. Sasa nataka uwe makini sana kwa hii mafundisho. Maana waamini wengi wanakaa ni kana kwamba hakuna kitu kimefanyika kwa maisha yao, na ili hali kuna tayari gharama ambayo Yesu alilipia kwa sababu ya kile chenye wewe ulipoteza, kwa sababu ya kile ambayo ulipoteza. Tutaangalia kwenye maandiko, na tutaangalia vitabu kadha wa kadha ambayo itaweza kutusaidia kuelewa zaidi. Tutaangalia kitabu ya Mwanzo, Mwanzo moja, Mwanzo moja, Mwanzo moja. Andika tu, andika tu, andika, alafu tukienda tukusoma utakuwa unaandika zile ufunuo ambayo nakupatia. Mwanzo 1 kutoka mstari wa 26, tutaanzia hapo 26, tutaenda mpaka 31. Mwanzo 1 tutaanzia hapo 26, tutaenda mpaka 31. Na pia tutaenda kuangalia kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 3. Tutaruka mpaka kwa kitabu cha Wagalatia. Hiyo itatusaidia. Wagalatia 3. Andika tu Wagalatia 3 kutoka mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Na mstari wa 14. Wagalatia 3 kutoka mstari wa 11 tutaenda tu mpaka mstari wa 14. Tukitoka hapo tutaenda kitabu ya Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili. Tutaangalia Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5. Tutaanzia hapo mstari wa 17. Tutaanzia hapo mstari wa 17, tutaenda mpaka hapo mstari wa 21. Wakorintho wa pili 5 5 kutoka mstari wa 17 mpaka 21. Na tukipata time tutaangalia pia kitabu ya Wakorintho wa pili tu bado. Wakorintho wa pili, andika tu vizuri, andika.
Jaribu kuharakisha mkono wako. Korintho wa pili 8, tutasoma mstari mmoja, mstari wa 9. Tutaangalia mstari wa 9. Na pia sitakosa kusoma kitabu ya Waefeso. Taangalia, nitapambana mpaka nisome kitabu ya Waefeso. Waefeso 2, Waefeso 2, Waefeso 2. So tutaangalia kutoka mstari wa 5 mpaka hapo 7. Nafikiri umefika hapo kwa kitabu ya Waefeso, Waefeso 2, Waefeso 2, Waefeso 2, kutoka mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. So tutafungua kitabu ya Mwanzo, kitabu ya Mwanzo, kitabu ya Mwanzo, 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 Mwanzo. Kama kuna mtu ako karibu na wewe hawezi kufungua, msaidie, msaidie. Mwanzo 1 kutoka mstari wa 26 kuta tusome. Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi. Angalia mstari wa 7 inasemaje? Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Anataka hebu angalia mstari wa 28. Nasemaje? Mungu akawabariki na akawaambia zaeni. So angalia zile baraka Mungu aliachilia juu ya maisha ya mwanadamu. Unapoangalia mstari wa 28 unaona zile baraka ambazo Mungu aliachilia. That's why wewe mwanadamu usiwahi sema ati ulikuja kwa hii dunia bila chochote. No, kuna kitu Mungu aliweka kwa maisha yako. Iko pale katika maisha yako. Iko pale katika maisha yako. Wewe hauko empty, kuna baraka tayari iko katika anga yako. Lakini kuna vitu lazima ufanye ndio hizo baraka uzione. Bwana asifiwe. Okay. Tuangalie mstari wa 28. Nataka ufocus. Ikiwezekana rudia rudia hiyo maandiko mpaka uielewe. Maana hapo ndio shida ya wengi ilitokea. Hapo. Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke. Sema zaeni mkaongezeke. Baraka ingine, mkaijaze tena dunia na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani. Acha turudi hapo. Mkatawale samaki wa baharini. So hiyo inamaanisha sisi tulipatiwa utawala wa baharini. Lakini unapoangalia sasa utawala wa baharini saa hii imechukuliwa na mapepo.
Mapepo ndio wanatawala bahari sasa, sababu waamini wamesahau kwamba kuna utawala tayari, wamepatiwa mamlaka ya kutawala. Unapoangalia maandiko, so tulipatiwa tutawala baharini, so wanyama wa angani, ndege za angani, wanyama za nchi kavu, tumepatiwa mamlaka. Nataka tuangalie maandiko vizuri sana. Oh my God, turudie hapo. Ndiko nasemaje? Mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. So hapa Mungu ametupatia kutawala. Nimekurudisha mpaka kwenye shamba la Edeni. Kuna sababu nimekurudisha hapo, alafu nitakuleta mpaka hapa, mpaka kwa msalaba, alafu nitasimamia hapo kwa msalaba. Nataka nimekurudisha kule kuna shamba la Edeni. Baba aliachilia baraka baada ya kuumba mwanadamu. Hakutuumba tu kwa sura yake kisha na kutuacha empty. Hapana, kuna baraka aliziachilia. Akasema nendeni mkazae, mkazae, mkazae. So sisi watoto wa Mungu tunafaa kuwa kuna vitu katika maisha yetu inaongezeka. Tufai kuwa katika kiwango kimoja, nafaa kuna vitu vinaongezeka katika maisha yako. Watoto wa Mungu, kulingana na hiyo maandiko, mtoto wa Mungu anaposhika chochote inafaa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa ni mtu wa kuzaa, inamaanisha aje? Vitu vitakuwa vinaongezeka katika maisha yako, vinaongezeka katika maisha yako. Akasema muijaze dunia. Kujaza dunia, nini inakuja kwa akili yako wakati unasikia kujaza? Unajua watu walishika hiyo maandiko na akili yao ya kimwili. Kinataka hapa hivi uangalie maandiko kupitia mawazo ya Roho Mtakatifu, kila Roho Mtakatifu. Yaani hiyo tayari ni baraka Mungu ametupatia ya kwamba twende tuzae tuongezeke, kisha tuijaze dunia. Yaani ile kitu hakuna kwa hii dunia tuilete. Mahali kumekauka tuilete kitu tuweke pale. Nitakurudisha tu pale. Bwana asifiwe. Maana hizi baraka ambazo unaona hapo kwenye hayo maandiko, hizo baraka zote tulirudishiwa na Kristo. Yesu aliturudishia baraka yote, ilirudi kwa maisha yetu. So wakati unaona muamini hakuna kitu kinaongezeka kwa maisha yake, ndio wewe muamini, baraka ziongezeke kwa maisha yako, lazima ukubali wewe utoke katika hii mwili uingie katika kiroho. Wakati maandiko yanasema kuongezeka ni maisha yako ya kiroho, utajiri ya kiroho, si utajiri ya kifedha. Sababu wakati kuna shida katika anga yako ya kiroho, basi hata katika maisha yako ya kifedha, katika maisha yako ya ndoa, lazima kutakuwa na shida. Yale yote unaona ikifanyika, haikuanza tu kufanyika pap, ilianza katika ulimwengu wa kiroho. Yale unasikia inafanyika kwa TV, mauti ambayo una day by day kwa TV, usifikiri kitu tu watu waliamuka wakakutana naye ikatokea. Kuna mikutano iliyoko katika ulimwengu wa kiroho.
Kuna mikutano devil worship waliweka, kuna mkutano wa chawi waliweka, wakasema hii na hii tarehe kitu fulani kifanyike. Na hiyo siku ilipofanyika, ilipofika usiku kitu kifanyika, sababu tayari ilisetiwa katika anga. So kuna baraka ambazo waamini hawajui kama irejeshwa na Mungu katika maisha yao. Na hizi baraka, angalia vile maandiko yanasema ya kwamba ametupa bahari tutawale, ametupa anga tutawale, ametupa nchi kavu tutawale. So wakati maandiko inaongea kuhusu bahari, inamaanisha vipi? Inamaanisha tutawale bahari. Lakini leo nini inafanyika? Mapepo anatawala bahari. Haya, tukienda katika anga, anga zimetawaliwa na wakuu wa anga. Mimi huwa naita kwenye maombi yangu ya vita na waitanga wakuu wa anga. Nenda kwa mafamilia nyingi, anga za familia zimeachiwa wachawi. Wachawi wametawala anga. Na ile hali waamini wako, na ile hali waamini day by day wanashika Biblia yao. Bwana asifiwe. Maana kuja kanisani wewe kuwa mshirika haimaanishi chochote. Mpaka yale masaa utaingia kuomba. Wakati unaingia kuomba, una activate ile nguvu, yani ile mamlaka iko ndani yako, una activate ifanye kazi. Yani maombi ndio kila kitu. So Baba aliziachilia hii baraka katika maisha ya mwanadamu. Wakati mwanadamu alikosa, ndio akaachilia laana kwa mwanadamu. Hizi baraka zilianza kurudi wakati Ibrahimu. Wakati Ibrahimu alianza kufurahisha Mungu, Mungu akaanza kubariki Ibrahimu. So sisi ni uzao wa Ibrahimu. Hiyo yote Yesu akaja kurudisha. Nataka tuangalie kitabu ya Wagalatia. By God. Leo nataka upande kiwango kingine ya kiroho. Bwana asifiwe. Nataka upande kiwango kingine ya kiroho. Tuangalie kitabu ya Wagalatia. Wagalatia 3. Haitawezekana tuachie maadui watawale anga za familia. No. No. Na ilhali utawala iko ndani yetu. Tumepatiwa uwezo wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wagalatia 3. Galatia 3 kutoka mstari wa 11. Acha tusome. Galatia 3 kutoka mstari wa 11 anasemaje? Basi ni dhahiri kwamba hakuna mtu anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa kushikilia sheria. Kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari wa 12. Lakini sheria haitegemei imani. So angalia maandiko vizuri sana. Angalia maandiko vizuri sana. Kinyume chake, mtu atendaye matendo hayo ataishi kwa hayo. So hii maandiko inaongea kuhusu vile watu ambao walikuwa chini ya sheria. Unapoangalia kitabu ya Agano la Kale, ilikuwa ni lazima utende jambo fulani. Usipofanya hivyo hakuna baraka utapata. So hiyo ilikuwa ngumu kwa wanadamu, changamoto kutembea katika utakatifu. Watu waling'ang'ana mpaka ile siku Yesu Akaja. Sahihi ndio kila kitu uipate, si kupitia sheria, ni kupitia imani, ni kupitia imani, ni kupitia imani, kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia imani ndio itafanya ile nguvu na ile mamlaka iko ndani yako iinuke na ianze kufanya kazi. So ile kitu imefanya nguvu za Mungu iwe dormant katika maisha ya watu ni ile waamini wengi wameacha hiyo sehemu ya kuomba, hawazingatii maombi, hawazingatii maombi. Ile kitu kubwa adui anapiganga vita, anapiganga vita sana mtu asiombe, mtu asiombe, sababu the moment unaanza kuomba, ero zako za kiroho itaanza kuwa sharp, utaanza kuinua ero yako za kiroho, utaanza kuwa sensitive kiroho, masikio yako ya kiroho itaanza kufunguka, macho ya kiroho itaanza kufunguka. Sasa utaanza kuona katika ulimwengu wa kiroho. Na hakuna kitu kizuri kama muamini akianza kuona kiroho. Waamini wanaoona kiroho wanakuwanga very serious kwa mambo ya Mungu, very serious. Wale ambao wanaona kiroho, wale ambao macho yao ya kiroho imefunguka wanakuwanga very serious kiroho. Sababu gani? Adui akitaka kufanya jambo yote anaona, na akiona anaingia kwa maombi, anaingia kwa maombi, anaingia kwa maombi. Hebu imagine wewe ni mwamini ambao unaishi katika giza, macho yako hayaoni chochote. Utaishi maisha gani? Utaishi na hofu, utaishi na hofu. Sasa hivi tunaishi katika imani, katika imani tumepokea haki, utakatifu wa Kristo tumepokea kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe. That's why very soon utaona nikipanuka, nikienda, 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 sababu ndio hii baraka naongelea. Hii ujumbe ni ukiingia deep sana ni kiunabii. Lazima kwa maisha yako kama mwamini, lazima uexperience kupanuka. The moment unaona uko sehemu moja kila wakati, jua kuna pingamizi mahali. Maana hizi baraka ambazo nimekuonyesha katika ulimwengu wa kiroho, adui anaipinga sana hizo baraka. Anajua ukipata kazi utapanuka, utainvest, utainvest. Na ukiinvest utaanza kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hataki hivyo. So ile vita sisi waamini tunapitia, wacha nikwambie, wacha nikwambie, hizi baraka zote turudishiwa na Mungu kupitia Yesu Kristo, kupitia damu iliyomwagika Kalvari, turudishiwa. Hizi baraka ziko present katika ulimwengu wa kiroho, ziko. Waamini wote, wewe hata ambaye hauombi, wewe sijui uliokoka lini, hizi baraka zote ziko kwako. Acha kusema fulani amebarikiwa kuliko mimi. Hapana. Chenye unaona kwa wenzako, hiyo baraka ziko kwako, kwa anga yako iko pale. Ni makosa sana kuona mwamini akikuwa katika level moja kila wakati.
Na nisikize, ikiwa utashughulikia maisha yako ya imani, basi. Ikiwa, narudia tena, ikiwa hautashughulikia maisha yako ya imani, ikiwa utaendelea kuishi vile unaishi, I'm telling you, hutawahi ona viwango fulani katika ulimwengu wa kiroho. Hutawahi ona. Utaweza kutawala mbali. Unajua, acha nikwambie wanangu, mambo ni mawili hapa chini ya jua. Mambo ni mangapi? Ambia jirani, jirani, mambo ni mangapi? Itaidha utawale ama utawaliwe. Ongea na jirani. Mambo ni mawili. Anasema aje? Anasema aje? Hebu muulize, yeye anaonaje? Ni kama anatawaliwa. Muulize. Anasema aje? Mambo ni mawili. It is either utawale, si unijibu. Ni gani inafanyika kwako? Aha, unaongea tena mdomo wako wala kweli. Sasa jirani, ni ukweli vile unasema. Hebu mwangalia jirani yako. Utajua tu huyu mtu ametawaliwa huyu. Mwangalie tu. Kuna unabii mwingine si lazima ufunguliwe macho ya kiroho ndio uone. Wewe angalia tu maisha yako. Huyu mtu ametawaliwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usinipigie Yesu makofi. Nisikize. Utawala haionekani kupitia watu kunyamaza, waamini kunyamaza. Utawala inafanya kazi wakati waamini wameanza kuinuka na kufungua vinywa yao ya maombi na kuanza kunena na kuachilia unabii na kuachilia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kuachilia neno. Mara ya kwanza hata hutaona chochote, wiki ya kwanza hutaona, lakini ikiwa wewe utakuwa mtu wa kuvumilia. Waamini wengi hawana roho ya kuvumilia. Waamini wengi wanataka waende waanze kufunga na wapate matokeo. Uingie tu ufunge upate matokeo. Mimi nikikupatia viatu yangu, oh, ungekuwa umesurrender kitambo. Sababu sometimes unaweza ingia kufunga ukose chochote kabisa. Kwanza baada ya kufunga unaenda sasa kulala njaa, ndio unaenda kuteseka kabisa. Baada ya kufunga ulikuwa unatarajia pesa, mafanikio, baada ya kufunga ndio sasa unaanza kuteseka kabisa. Lakini bado tu unaenda kufuata huyu Mungu. Bado unafuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo anaongea ni kuna mtu leo anataka kutawala? Uko tayari kutawala? Narudia tena. Huwezi weza kutawala kwa kunyamaza, kwa kubeba title, wewe ni pastor, wewe ni muamini, wewe sijui ni mshirika wa supernatural. Haiwezekani. Lazima ufungue kinywa yako, uanze kuomba, uanze kunena neno, uachilie unabii katika maisha yako. Achilia unabii, achilia unabii, achilia unabii. Lazima unene. Unapoangalia familia nyingi, I'm telling you, na hii najua utakubaliana nami, unapoangalia familia nyingi wametawaliwa na madhabahu ya kifamilia. Madhabahu ya kifamilia haitaki wewe Upanuke. Hawataki wewe uongezeke, wanataka wewe ukae in the same place. Wanataka ukae mahali pamoja. Ukitaka ukutana na vita, pata promotion. Kama saa hii hauna chochote na unapigwa vita, je, na ile siku utapata? Saa hii wanaongea tu kwa sababu hiyo kung'ara unang'ara. Na hawajui kama ni pesa alone ulikopa mahali ndio ukang'ara. Wameanza kuongea midomo,